Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Kwa nini sharia ikawa haikuruhusu kupigwa mawe au kupewa adhabu kama kupigwa mboko au kunyanyaswa kivyovyote mwenye mimba? Kwa ajili ya kutunga maslahi ya yule mtoto, asende akamuua. Na ndio Imam Nawawi akasema, la turjamu lhubla hatta tala sawaan kana hamluha min zina au ghairihi, mwenye mimba hapigwi mawe wala hapigwi mboko mpaka azae, na hatuangalii ile mimba ni ya halali au ni ya haramu. Wa hadha mujmaun alayhi, na hili wanazuoni wote wameafikiana, mwenye mimba hapewi adhabu yoyote kwa heshima ya yule mtoto, lialla yuktala janinuha, asije tukamuua ule mtoto aliyoko ndani ya tumbo, hata kama ni kupigwa mbati. Leo kuna wanaume subhanallah, huwa mpiga mwanamke, humpiga mke wake kwa ngumi na ana mimba. Mimi bwana, siku zote nasema mtu akikupigia binti yako na we mtwange makofi. Yahi, mwanamume mwenye kupiga mwanamke ni mwanamume mshenzi sana, ni mwanamume hana heshima, ni mwanamume hana adabu. Utalalaje na mwanamke kitanda kimoja kisha umtie makofi? Ameniendelea kinyume, muate. Lakini atia utungu, muache. Si mwanadamu, hafai kukosea. Lakini kwa nini umtie mtoto watu makofi? Kwa nini umtie mtoto watu mangumi? Mi nasema mwenye uwezo wa kurudisha ngumi kwa anayekupigia binti yako, mpige na wewe mpaka naye ashike heshima, ajue uchungu. Hakuna sababu ya kumpiga binti, kumpiga mke, hakuna sababu. Wae tuwapige kwa mangumi. Sasa wewe mwanamume, wewe hatujui hata tukuite ni jangili ya kiasi gani. Mwanamke amekubebea na mimba, unaenda kumtia makofi. Na mimi nasema tafadhalini, mwanamke yoyote kwa kosa lolote mlokoseana na mumeo, mwaweza kusuluhisha, lisuluhisheni, ila kosa la kupiga, usibaki na mume wa kupiga. Kosa lolote tafadhalini sameheanaini. Lakini mwanamume mwenye kuinua mkono kupiga mwanamke, usirudi tena wewe mwanamke, na ukirudi usilalamike. Ukirudi usilalamike, nkuwa wewe mwenyewe umetamani yale makofi, wewe mwenyewe ni mraibu, wapenda. Yahi, mapenzi gani ya kupigana? Si mpunda? Punda ndo mpaka wapigane mateke ndo kisha wafanye starehe ya tendo la ndoa. Hey, ingiliki akilini, mtu umemtia makofi mpaka umemliza, kisha mwenda mkalala tena kitanda kimoja na mkafanya mapenzi. Ni hayawani. Hayawani mwanamume anayefanya kitendo kama hichi. Utampigaje mke wako? Na we mwanamke utaketi vipi, utaishi vipi na mwanamume mwenye kukupiga? Hakuna masala ya kupigana pigana haya. Kwa hiyo kumpiga mwanamke mwenye mimba, na kama mtu aweza pia kwenda kushtaki polisi, kama sheria katiba hairuhusu, shtaki, mtie ndani huyu mume. Hakuna jambo mimi la niudhi kama kusikia mwanamume ameinua mkono kumpiga mke wake. Subhanallah, subhanallah. Huu ni mwanamume adui, huu ni mwanamume mbaya, huu ni mwanamume mshenzi, huu ni mwanamume hana insania. Mke umelala naye kitanda kimoja, hurudi wewe ukaenda ukampiga. Subhanal Malik al-Quddus, la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Lakini haya yanayosababisha ni wanawake wenyewe. Saa ingine ingekuwa mwanamke, mume akimwinulia mkono, ukinichapa na kupeleka polisi, na kupeleka polisi sio kwa kadhi na kwenda kufungulia na kuchukulia P3, I don't mind. Kwani sisi tumeona kwa polisi? Kwani wewe ulipoona kwa kadhi uliambiwa uje unipige?
Mimi nakupeleka polisi uende ndani, sitaki watoto watanyanyasika, kwa nini kunyanyasa na mimi? Ili waishike adabu hawa wanaume wenye kupiga piga wake zao. Si tu sharia kuwa imetunga huyu mtoto mke mamake asichapwe, asipigwe, asifanyiwe adhabu yoyote, bali hata chakula cha ule mtoto akiwa tumboni. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nana Maryam, wahuzi ilaiki bijidhi nakhlati tasaqit au tusaqit alayki rutaban jania, utetemeshe huo mti. Manake amwangalia chakula, tena chakula ambacho kwamba ni maslahi kwa mtoto. Na leo wanazuoni watuambia kula rutab. Rutab mwanzo huwa ni balah, zile tende zikiota mwanzo huwa ni balah, kisha zikawa ni rutab, kisha ndo zikawa tamr. Rutab ni zile tende za manjano nyekundu zilizoanza kuivaiva mwanzo mwanzo wa kutoka kwenye mti. Wasema zile min anfa'il aghdhiya laha, hakuna chakula bora kwa mwanamke mwenye mimba kama chakula hichi. Sio kumpa mabibo, sio kumpa maembe mabiti, sio sijui kumpa vitoria, mpe rutab, rutab. Na hii kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimchagulia na Maryam, alimchagulia na Maryam chakula kama hichi, ikatuonesha hichi ndio chakula muhimu na ndio chakula kizuri. Lakini hata kimatibabu hivi sasa asema arrutabu yuqawi rahim, rutab hufanya ule uzao wa mwanamke uwe strong na humsaidia ala yusri alwilada, kuzaa kwa rahisi. Wa yukhafifu nazimu dami baada alwilada, na hukhafifisha damu kutoka nyingi baada ya kuzaa. Lakini yatakiwa mwanamke akiwa na mjamzito apunguze sana kula vitu vya mafuta mafuta, haswa miezi ile kuanzia mwezi wa 6, 7, 8, punguze mafuta, apunguze vitu vya sukari sukari, haswa sukari kama hizi za kuingiza, na hii kuhifadhi wezani wa yule mtoto. Kadhalika sharia kwa kutunga maslahi ya mtoto ikaweka ni haramu kutoa mimba, na tufurahi hata kiserikali ni haramu, ni makosa. Mwanamke hakubaliwi tu hivi hivi kupewa dawa za kutoa mimba. Hifdhu hayatihi ni kumhifadhi uhai wa ule mtoto akiwa dakhila batni ummihi. Ukaona ni haramu kuitoa, kuikokolea mbali ile mimba. Ijhadh ambao nafikiri kwa lugha ya Kizungu yaitwa abortion, utoaji wa mimba, ima ile mimba kabla ya kuwa muda wake bado, au kuwa ule kijana aliyomo ndani ya tumbo ni ameumbwa maumbile tofauti tofauti. Na haifai kutoa mimba ima kwa kutaka yeye mwenyewe au hata tilqaiyan, automatical, au ni yeye ametumia dawa. Kitendo cha kutoa mimba ni kitendo kibaya sana, ni kitendo kiovu. Na wanazuoni wanatumia kwamba ijhadh Maana am ni kutoa mimba, sawa ni itoke wenyewe au umeitoa wewe, waita ijihadh. Lakini ijihadhi ilokatazwa ni kukusudia kuitoa mimba. Kuna ile ameharibu pia yaitwa ijihadh, lakini ile sio, hatuizungumzii hiyo, mtu kuharibu mimba, yani mimba imeharibika kwa lugha panufu, mimba imeharibika, yani yeye hakutumia madawa kwa bahati mbaya mtoto Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia aendelee ndani ya tumbo akatoka. Hii yaitwa kuharibu mimba. Lakini kutoa mimba ndiyo haramu. Kutoa mimba ni dhambi na yafaa apewe punishment mwenye kufanya kitendo kama hichi. Kinyume cha mimba kutoka yeye wenyewe si dhambi wala hana adhabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dr. Abbas Shoman asema huku kutoa mimba kuna sababu tofauti tofauti. Katika sababu hizi za kutoa mimba asema kasdu takhallusu min aljanin, kukusudia kuepukana na ule mtoto, huna haja naye. Na hii kimekatazwa, na hili limekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotwambia wala taktulu auladakum, musiwaue watoto wenu, khashyata imlaqin, kuogopa umaskini, nahnu narzuquhum wa iyyakum. Nahnu narzuquhum, ona, narzuquhum, sisi tutawaruzuku wao mwanzo, wa iyyakum, kisha na katika kuwaruzuku wao tutawaruzuku na nyinyi kupitia wao. Mwenyezi Mungu ametanguliza, hakunena nahnu narzuqukum, nahnu narzuquhum, tutawaruzuku hao watoto, wa iyyakum, na nyinyi pia tutawaruzuku kupitia hao watoto. Ya salam. Kwa hiyo ujue mara nyingi wanaozaa Mungu wafungulia riziki kwa kupitia kile kilozaliwa. Ni kinyume kama Mwenyezi Mungu alisema nahnu narzuqukum wa iyahum, sisi tutawaruzuku nyinyi na wao. Sisi tutawaruzuku wao na nyinyi. Kama mtu kukwambia mimi nimemwalika yeye na nyinyi, na nimewalika nyinyi na yeye, ule alotangulizwa ndio anakuwa ndio alokusudiwa wa kwanza. Boss, wewe haswa hii shughuli haswa wataka umwalike nani? Nataka nimwalike, ninalike wanafunzi na maustadhi. Hapa imeeleweka kwamba wanafunzi ni bora kushinda maustadhi, lakini nataka nialike maustadhi na wanafunzi. Hapa tutaelewa kuwa makusudiwa ni maustadhi na wale wanafunzi ni tabaan, wanaingia katika maelezo ya kuelezwa wale maustadhi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ni kutaka kuepukana na ule mtoto. Sababu ya pili, qasdu takhallusi min alhamli, mimi simkatai mtoto, lakini huyu mwanamke atoa mimba, yani huyu mwanamke sio mimi Izudini, haa. Mwanamke asema mbona ataka kuitoa mimba? Sikatai mtoto, lakini hii mimba ikikua maziwa yatakatika, na mimi nahitaji maziwa kunyonyeshea huyu. Kwa hiyo kwa kuweza kupata maziwa yasikate ya huyu ni kutopata mimba. Sasa mimi nishapata mimba, ndia peke yake ya kuweza kuendelea na maziwa na huyu ni kuitoa hii mimba. Sijakueleza hukumu yake, mimi nimekuambia, na mimi niko katika kueleza sababu za utoaji mimba. Jambo la tatu, Alkhawfu ala aljanini min alisabati bimaradhin asaba ummahu au abahu, kuogopea mama amekuwa, mweza kusemaje, mwasemaje, ameambukizwa na maradhi, au kuogopa asije akamwambukiza. Mama mathalan amepata HIV, akaambiwa na huyu ukipata mimba ujue na mtoto atazaliwa na HIV. Mama amepata maradhi mengine hepatitis B, akaambiwa na mtoto au baba. Sasa kuogopea huyu mtoto asije akapata yale maradhi, akijua tu mimba imeingia akayatoa. Sija kueleza hukumu yake ni nini na kueleza sababu za kutoa mimba. Alkhawfu ala hayati al-um, huyu mama alivyo, hali hii alonayo, afya hii alonayo, akipata mimba ni hatari. Akipata mimba ni hatari huyu mama. Kwa hiyo kwa kukimbilia maisha ya mama, kuokoa maisha ya mama, mama ikabidi lazima aitoe hii mimba. Manake kuna wanawake wengine wakipata mimba huwa wagonjwa, huwa taabani, yeye naye mwenyewe haanza kuzaa juzi, hata hajashikana shikana. Au huyu mama hali alionayo ni hatari sana, tukimbakisha na hii mimba twaweza tukamkosa huyu mama. Kwa hiyo twahitaji tutoe mimba kwa ajili ya kubakisha uhai wa mama. Hii ni moja katika sababu, sijakupa hukumu yake. Sababu ya tano, iradatu takhallusu min aljanini fi alhamli ghairi almashru'i. Ampata mimba ya zina, nitailea vipi? Nitawaelezea vipi watu? Watanielewa vipi watu wanione na mimba, wajua mimi sijaolewa? Alladhi nataja an sifahin, mimba ambayo kwamba asli yake, msingi wake ilipatikana kwa zinaa. Khashyat alfadhiha, iwe itoa kwa kuogopa fedheha. Subhanallah, subhanallah. Mwenyezi Mungu atuepushe na fedheha za duniani na za kesho akhera. Wa ghairu dhalika min alasbab allati taj'alu hadha aljanin maqsudan lidhatihi. Na kuna sababu nyingine, huyo hapa amezielezea hizi tu, lakini ziko sababu nyingi. Na yasema waqad yakunu ijhadhu aljanini ghairu maqsudan lidhatihi, henda sangine kutoa kule kuitoa mimba si kwa ajili ya ile mimba. Kama lau sharibat lummu dawa, saa ingine mama miskini amekwenda kunwa dawa au akabeba kitu kizito, da hajui dawa ile kumbe yadhuru mimba, au akabeba kitu kizito hajui kwamba yeye uzao wake ni mwepesi kubeba mimba pwa. Au shammat raiha kariha, au amesikia harufu mbaya ikamchefua chefua mpaka ikabidi atoe na mimba. Haya yote akayafanya, akabaha ijhadhul janin, ikafuatia kwa kuyafanya haya ule mtoto kupatikana na ijhadh. Nini ijhadh? Yaani ule mtoto, ile mimba ikawa yenye kuanguka na ile mimba ikawa yenye kutoka. Subhanallah. Lakini hajui dawa aloitumia, hakujua kwamba itamdhuru. Kitu alokibeba haikujua kwamba kitu kama hichi kitamsababishia kuikosa hii mimba. Harufu aloisikia au kitu alokinusa hakujua kwamba akinusa kitu kama hichi au akisikia harufu kama hii yaweza kumsababisha kukosa mimba. Zote zikamsababishia mimba ikatoka. Na yaweza hii njia ya kutoa hii mimba ikapatikana kwa kupitia kwa mikono sio ya huyu mke mwenye mimba, sio mama mwenye mimba, bal hakukusudia kutoa huyu mama, lakini ilipatikana kutolewa hii mimba si kwa kupitia kwa mama, kupitia kwa mtu mwingine. Kama law atada alaiha shakhsun bidharbi, mtu akampiga mume, akampiga mke, au ndugu akampiga ndugu yake, mpaka ikabidi hii mimba itoke. Tutasema Ameitoa mimba na haifai. Usiende mbali, insha Allah taala tukuelezee khulasa ya utoaji mimba ni nini na vipi Uislamu umekataza jambo kama hili. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu.